Mmoja ambaye anahusika sana kwenye masuala mazima ya fashion na ni mdau mkubwa sana kwenye kufanya fashion ifike mbele, na niko naye hapa, tutaongea naye machache sana. Kaka, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama, tukwema.
Fresh.
Kwanza hongera, umependeza.
Niambie kitu ambacho sikulijua. Mi kijana bado na lazima nipendeze. Angalau kidogo nimeweka rangi nyeupe kidogo nishtue shtue kidogo.
Tumekuja katika tamasha ambalo linahusisha Miss and Mr. Deaf Africa 2021. Tunaona kabisa ni watu ambao wamekuwa wakitengwa sana katika jamii yetu ya leo. Unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea au kitakuja kuwatoa kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine kupitia tamasha hili?
I think hiyo dhana ni potofu mno kwamba wametengwa. Sidhani kwamba kuna mtu anawatenga. Unajua ni binadamu ameumbwa na kasoro. Bahati mbaya kasoro yao inaonekana. Kuna vijana hawawezi kufanya tendo la ndoa. Hiyo ni, lakini hakuna mtu ukimwona, kuna mwanamke ukimwona mashallah, lakini hawezi kuzaa, hajakamilika. So mbona wao hawatengwi na huyu anatengwa? Kwa sababu hasikii. No, ni dhana potofu. Binadamu sote tumeumbwa sawa, na hakuna aliyekamilika. Wote wana kasoro. Mimi umeona siwezi kuona na macho, navaa miwani macho manne na nina kasoro nyingi tu, umeelewa? Sasa hiyo hainipatii ruksa ya kumdharau binadamu mwingine, umenielewa? Na ndio maana sidhani kwamba ni dhana nzuri kwamba kusema wametengwa hao. No, tu wako sawia na sisi, ni vijana wenzetu, na all they need is encouragement. Sasa wewe kama ndugu na wewe kama jamaa na wewe kama urafiki utaanza kumtenga kwa sababu wewe hutaki kujifunza darasani, hutaki kujifunza angalau oh, umeelewa? Anasemaje? Make an effort. Make an effort. It's appreciative. Umenielewa? So hawajatengwa. Nadhani ni dhana tu ya ile kwamba oh, unajua wako walemavu ya sikio, so unajua tuna hiyo dhana ya kulilia lilia, lakini sidhani kwamba wametenga. Bahati mbaya ile kasoro walioumbika nao inaonekana, iko live. Umeelewa? Haijafichwa kwamba una figo moja. Umeelewa? Exactly. That's the thing.
Sasa leo wameanza na watu wasiosikia vizuri, unahisi ni walemavu gani wengine ambao wameachwa wakipatiwa fursa hii watafanya vizuri?
Sio swala la kuachwa. Unajua binadamu tuko sawia, na kwa sababu ya usawia kuna Olympics imetengwa kwa ajili ya watu ambayo wana matatizo ya hawajakamilika kimaumbile. Mwingine alikuwa binadamu wa kawaida tu akapata ajali miguu imekatika. What? Ajiue? Unajifunza kuishi bila miguu. You get me? Ndio maana unaona kuna watu wanashiriki kwenye Olympics kwenye swimming. Wana mikono tu, hawana miguu kabisa. Unaona tu na unashangaa wanashinda. Mwingine yuko kwenye wheelchair, wengine wanafanya skiing. Zipo sports nyingi tu. So shughuli yetu ni kwamba hawa watu lazima wapewe fursa kama hivyo. Ndio maana nampongeza sana aliyekuja na hiyo wazo ya kuandaa kitu kama hiki, kwa sababu inawapatia fursa vijana. Umeelewa? Inapatia fursa vijana ambao wanahisi wametengwa lakini hawajatengwa. Ni hulka ya sisi binadamu. Umeelewa? Kujitokeleza na kujifanya nini? Kupata fursa kwa ajili ya wao kujulikana. Na in hiyo jukwaa kama hizi inawapatia a lot and a lot of confidence. Umeelewa? Kwa ajili ya hawa vijana. Na ndio maana unaona viongozi wengi wako hapo, na ni muhimu sana kwamba wawa karibishe. So that means tumeona viongozi ya taasisi wako hapo, watengeneze kwamba vipaumbele kwamba vijana ambao wana shida ya kusikia wapewe scholarships. Umeelewa? Sio kwa nia ya kuwasaidia, no, kwa nia ya kuwajenga confidence yao. Unajua, utashangaa wao wanaweza kusikia zaidi kuliko wewe, kwa sababu sasa hawezi kusikia direct. So macho inafanya kazi overtime, pua inafanya kazi overtime, mdomo inafanya kazi overtime. So wao wanaweza kunasa, hata binadamu wa kawaida hawezi kunusa.
Umeelewa? So because they can not hear, umeelewa, does not justify kwamba watengwe. Na you'll be surprised, all unahitaji kujifunza tu ile sign language. Ndio maana hata kwenye news, habari, kuna mtu anafanya sign language. Hata speech ya Mheshimiwa Rais kuna mtu anatoa sign language. So mimi sioni kwamba ni shida au tatizo.
Yeah. Rudi katika position yako ya fashion, unahisi kuguswa na hili jambo, unataka kufanya nini kupitia position?
Nawapatia fursa sawia kwa kila mtu. Mwaka jana msichana ambaye alikuwa kiziwi, kama zaidi ya wasichana wawili walishiriki kwenye Swahili Fashion Week na they were treated kama equal, kama wana mitindo wote. Hawajapewa kipaumbele wala chochote because wao ni binadamu kama sisi. You get me? Ni kama ni mwanamitindo, yes. Lakini anakuja na mtu wa interpret, kumwambia, na hata wale watu ambao wako kwenye timu ya waandaji wakienda kwenye fitting wanamwambia, wanajitahidi kumwelewesha elewesha, na wanaweza kuelewa kitu because they can, na mara nyingine hujui andika, wanaweza kusoma. So ni kusingizia tu kwamba so mimi labda mwaka huu kutakuwa na wasichana wengi ambao wako viziwi, umeelewa? Lakini mwaka jana mbona kulikuwa wasichana wawili kwa ajili ya maonyesho kama Swahili Fashion Week? Na sisi hatubagui, hatuchagui. Kama unayo whatever it takes, kama unayo kigezo, fursa kwako.
Na hii ni media ya vijana ambao waliopo mavyuoni, unawaambia nini vijana ambao wapo na ukosefu wa kitu fulani lakini wanashindwa kusubutu?
Listen, very simple. Usipo overcome challenges, yani shida hazitaisha mpaka ufe. Umeelewa? Na hiyo shida yako, shida ulizo utaziachia itachukuliwa na watu wengine. So kama unaona kwamba una ukosefu, huwezi kila mtu ana changamoto zake. Tafuta suluhisho ya kupunguza zile changamoto zako na una zile ambazo una upeo nao ongeza, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika. So kwa mfano, so there are so many changamotos we have. So mimi kile tatizo la sisi vijana tunapenda kuishi maisha ya kuiga. Umeelewa? Ukiona yule mtu oh, unapata inferiority complex. No, kumbuka everyone in this world is special. You are special. Sasa tafuta kitu gani kinakufanya wewe uwe special, lakini usitambe nayo because Mwenyezi Mungu atachukua. Kama una this is my speciality, work on it, jijenge na saidia watu wengine na maisha yanasongea. Because kumbuka tupo hapo duniani for a season na reason. Ikiisha, kwa heri.
Asante sana.
Haya, asante.